Ni mara baada ya kukamilika kwa zoezi hili la kufunga ndoa zilizokuwa 48 katika ushirika huu wa KKKT Chanika. Nipo na msaidizi wa askofu ambaye amehusika kwa asilimia kubwa kufanikisha zoezi la leo, na tuweze kupata mawili kutoka kwake, labda kwa namna moja ama nyingine jinsi ambavyo zoezi hili limekwenda. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mimi nikupe hongera kwa ajili ya shughuli nzima ya leo.
Tunamshukuru Mungu kwa tukio kubwa hili. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni tukio la kutunza familia, na kanisa kazi yake ni kulea, na malezi yanaanza kwenye familia. Ndoa ni sehemu ya familia, mahali ambapo familia inaanza. Kwa hiyo familia ambayo haijakaa kwenye msingi mzuri wa ndoa, ndoa ya Kikristo, inakuwa haiakisi kile ambacho tunafundishwa na Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa kanisa, kuhusu maisha ya familia na maisha ya ndoa, lakini na ushuhuda wetu kwa watu wengine kuhusu ndoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kwa ndoa hizi zote ambazo zimefungwa 48, ni jambo la kumshukuru Mungu ya kwamba tumetengeneza familia, na tunapotengeneza familia tunajenga taifa bora zaidi lenye maadili.
Kwa namna ambavyo ndoa zilikuwa za siku za leo, tumeona kuna watu ambao ni kwa namna moja ama nyingine ni watu wazima na wengine ni vijana. Hii imekuwaje au imekaje kwa utaratibu wa kanisa?
Hilo ni swala la maadili kama nilivyosema, kwa sababu ndoa inagusa maadili. Mtu anayejiheshimu, mtu anayejithamini ataishi na mwenzake kwa kufuata mafundisho ya neno la Mungu, lakini kwa kutii sheria za nchi. Kwa sababu ndoa ina pande mbili, ina sheria ya nchi inakufunga katika sheria ya ndoa, sheria ya ndoa ya mwaka 72. Lakini upande mwingine, huyu mtu ni Mkristo, ni muumini wa kanisa, anafungwa na neno la Mungu. Kwa hiyo hapo ni swala la maadili. Maadili yake kama Mkristo kujua ya kwamba sitakiwi kuishi maisha ya namna hii, kwa sababu sio maisha yanayotakiwa kuishi Mkristo katika ndoa ya namna hiyo. Lakini kwa upande mwingine kujua kwamba amekiuka sheria ya nchi inayohusu ndoa, ya kwamba ndoa halali ni ile iliyofungwa na kusajiliwa sawa sawa na namna ambavyo imewekwa kwenye sheria ya ndoa ya nchi. Kwa hiyo hilo ni swala la maadili, na kwa maana hiyo ninaamini sasa wametengeneza, wako vizuri mbele ya Mungu, wako vizuri mbele ya nchi vile vile.
Kwa namna ambavyo tangu umeanza hii kazi, labda pengine ni shughuli hii ni ya ngapi kwako kuweza kupata nafasi ya kufungisha ndoa zenye idadi kubwa kama leo?
Nimeshuhudia na kufungisha ndoa nyingi, lakini hii idadi yake ni kubwa zaidi, idadi ya 48, lakini naambiwa wamewapunguza wengine zaidi ya 20 watafanya mwezi Januari. Kwa hiyo unaona idadi ni kubwa sana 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 sana, lakini ninaona ni ina rika lote, ina wazee, ina vijana. Kwa hiyo ni kama marika yote yako hapo katikati. Maana yake nini? Ujumbe wa mchungaji kwa washarika na uinjilisti wa mchungaji kwa washarika umepokelewa vizuri.
Sasa ili kuepusha mambo mengine, kwa namna ambavyo vijana sasa hivi wapo, una neno gani kwa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine wanaingia kwenye ndoa bila kufuata taratibu za kikanisa, alafu baadaye wakishakuwa huko ndio wanarudi kwa ajili ya kwenda kurudi kama ni kundini ili kufuata taratibu za kikanisa? Nini ujumbe wako kwa vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa na wale ambao tayari wapo waliingia kinyume, lakini unatamani waweze kurejea ili kufuata sheria za kikanisa? Wito wako ni upi?
Kwanza niwatie moyo vijana ya kwamba swala la ndoa sio gumu kama wanavyofikiri, kwa sababu kuna fikra tofauti kuhusu ndoa. Wengine wanafikiri kuhusu gharama na nyinginezo, lakini sisi Wakristo ndoa sio gharama. Ndoa ni jinsi wewe ulivyo. Ukipendana na mwenzako jinsi ulivyo, unakuja kanisani, inasajiliwa kwa kufuata sheria za nchi, lakini inasajiliwa kwa kufuata pia utaratibu wa kanisa na inafungwa. Kwa hiyo ndoa sio kitu cha gharama, lakini sisi tumekitengenezea gharama, na kwa sababu tumekitengenezea gharama, wengine wanakiepuka. Kwa hiyo niwaambie ya kwamba ndoa sio gharama. Wale wengine ambao bado hawajafunga ndoa ni vijana na wanafikiria kufunga ndoa, ninawaambia, ninawatia moyo, kwanza watafute mtu sahihi wa kufunga naye ndoa, wafuate taratibu za kanisa. Kuna mafundisho ya urafiki, kuna mafundisho ya uchumba, mpaka mafundisho ya ndoa.
Wasiingie au wasitamani kuingia. Akiwa na wazo tu, hata kabla ya kufikia huko, aende kwa mchungaji akamwambia mchungaji, ninafikiria au nina mawazo ya kufunga ndoa. Mchungaji ataanza naye taratibu na hatakosea. Lakini akiwa anafikiri mwenyewe, anapanga mwenyewe, anaamua mwenyewe, anafikia katika kukosea. Kwa hiyo wanapokuwa na mawazo tu au na matamanio hayo, waende kwa mchungaji. Mchungaji atawaongoza vizuri, watafikia kwenye ndoa nzuri bila shida yoyote, na watakuwa wameonyesha picha nzuri, sio kwa familia tu, lakini pia kwa watu wengine wote wanaokuwa ni mashahidi wa ndoa nzuri za Kikristo. Kwa sababu sisi Wakristo ukioa mke mmoja mume mmoja, tunatenganishwa na kifo na wala sio vinginevyo. Kwa hiyo anapotaka kuingia lazima awe amejiridhisha vya kutosha ya kwamba huyu naweza kuishi naye maisha yangu yote na asijute.
Askofu, mimi nikushukuru sana.
Asante sana na washukuru sana. Mungu awabariki kwa kazi nzuri ya habari. Ninyi mmerusha habari za kanisa na habari nyingine zote. Mbarikiwe na siku moja muwe na TV iliyo imara zaidi. Asante sana.
Amina, amina, tunapokea.
Asante.
Asante sana.
Asante.